Shapiga shower na gunia. Bro. Si tulikuwa tunakatishwa gunia into either triangle, rectangle or something.
Tunaitanga suturu.
Yeah. Alafu inachomwa hizo sides. Hizo sides zimechomwa zinaweza kugwara ugeuke mzungu, bro. By then niliambiwa ukienda butchery haina nzi, nyama zao ni mbaya.
Organic fitting. Hiyo theory zi.
Si ni umetoka kusema sahi ati oh chakula nzi, oh kwani chakula ni chafu.
Hujapata theory yangu.
If your butcher doesn't have flies, if your butcher haina nzi, unakula mnyama, unakula mtu, si nyama ya ng'ombe wala mbuzi wala nguruwe.
Hujapata theory yangu.
Nzi ni part of the kitoweo.
Msee aliambiwa ati watu wajinga na wakanga wanono. Kwa sababu msee anafikiria sana. Quote unquote, wallahi.
Huyo ni huyo ashakumi yake iligeuka matusi.
No offense whatsoever. Msee,
Ni wewe jemedari, ni wewe jemedari, ni wewe jemedari, ni wewe jemedari.
guys, you see what I have to deal with every single podcast, every single episode, guys.
Dealership. Buddy. Buddy.
It's Luhya babes, you guys.
Luhya buddy.
Me, Luhya babes, mnatoa ngapi?
Utatoa wapi kama huyu?
Mnatoa ngapi energies, wallahi? Is it like you guys are naturally born with Red Bull running in your nini ama I don't know.
We got wings.
You guys have energy for days, man.
Unajua mademu wa Luhya hata wakiwa na mimba watuliangi.
What do you mean?
Wamelima huko, wamepanda mandizi, wameng'oa.
Wamelima huko ama wamelimwa huko?
Okay, after walimu. Mumea yenye umepandwa hapa ikimea, pia wako huko wana irrigate, wanafanya ma things. So hakuna kuzubaa bro, hakuna kuzubaa. We were born this way, baby.
Sana Luhya na miwa na miti. Na kulimwa, na kulima.
Ni sisi ndio tuko na tunapenda hizo form deadly. We have a responsibility to uphold our tasks of farming, kulimwa.
But is it true that babes from nini, from Nyanza wanapenda msimbiti ama? Because huko ndo ukimwi iko mingi, so you know, what does that tell you?
Bro, walai. Simbiti for days. Na by the way, hawa nini wase wa Nyanza wakuja waniambie, nasikia ni mademu wenyu wanawaweka huko.
What do you mean kuweka?
Hao ndio wanaamka asubuhi wanaenda kupiga the fishing huko. Wanaenda soko wanapiga the oozing. Wanarudisha kichele nyumbani wanapikia huyu jamaa pia hapa hivi. Alafu jamaa anatoka huko anakuja Nairobi amepanga. Amepanga wengine 600 hapo hivyo kwa line. Akirudi nyumbani ametoka kwa na Range Rover amekuja kutesa wa Nairobi, akirudi mtaani amewekwa.
I actually think that's actually not bad because I think babes from Nyanza are very hardworking.
My guy. I think inaweza bamba. Yeah.
Yeah, man.
Yeah.
Hardworking, getting pinned down. You know, they're actually very aggressive too, alai.
Ni wase tu wako on, guys.
Yeah, there was a time I was shooting in some place in Kisumu.
Ni wase tu wako on.
Demu anakuambia, wewe unakaa poa. Kuja hapa, wewe unakaa poa.
Kuja nikumpikie mbuta.
Kuja unioe.
Ati kuja unioe. Unaona? Ndio hao mademu.
Naweza
Wanawaambia kenye wanataka, nyinyi mnatoroka.
kupea mechi. Hadharani mbele ya wasee like, bro, what the hell is happening, man?
Wewe unaweza kubebea twins hadi. Mkiambiwa hivyo mnakimbia, mnatoka mbio. Mnasema oh women are too masculine, oh women are, oh women are ngoa.
It's not supposed to be that way, guys.
Oh women are ngoa. Hamtaki kuambiwa.
Sasa surely mimi
Sasa yeye amekupenda. Wewe umesema si ukipendwa uambiwe.
anijui like that. Nataka unioe.
Behold, first sight.
Kwenda.
Hizi vitu zi happen. Love at first sight.
Anaambia watu wangapi hizo things?
Mwenye amependa wote, mwenye atakubali. Mwenye atamtolea suruali. Ule ndiye ambaye atabaki hapa hivi kwenye crown.
Hapana, guys. No, don't do that.
Wasichana wa Otiende.
Hey.
Ma.
Hey, no, my man.
So okay.
Hii ni episode ya ngapi, man?
Wa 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 wa.
Ati what?
Ati what now?
Yeah, man.
Manze hata hatujui.
Another exciting episode.
Tutawaandikia kwa thumbnail.
Hapo chini, hapo chini.
Hapo chini tunaandikia kwa yeah man.
Another exciting episode, walai. Yeah.
Yeah.
Mimi nasikia poa, unasikiaje?
Eh?
Mimi nasikia poa.
Nakusikiza. Nakusikiza tu. Mimi sijui nasikia poa aje.
Nasikia poa, nasikia tu kila kitu tu iko on. Yeah, umeacha kuambia watu Happy New Year?
Happy New Year, guys.
By the way, is it too late to give people my Happy New Year resolution? Is it?
Too late. What do you mean too late? Or too early?
I mean, too late. Si watu wanapeananga resolution zao tarehe 2 Januari.
Unapea nani? Sujipe.
Sina nawawekea huko nje. Kwani si watu wanaweka huko nje watu wajue? Si pia mimi nataka niweke.
Bruh, I saw guys like throwing in their whole bucket list for 2026.
Yeah.
Hapo hivo. Yes, it's good to manifest and stuff, but at the same time, you guys, none of our freaking business, guys.
Bra, mi niko nayo na nataka niwashow saa hii. So, bucket list yangu ya 2026 iko na one item.
Yeah.
To buy designer underwear. You 2026 hapa hivi I'm dealing with inner beauty. Outer beauty hii mshaona, mshajua, mmeshazoea hii, mnajua wagwan. Sasa hii nataka kudeal na inner beauty. Hii maneno ya kuvaa suruali ya Gikomba bana haiwezi. Haiwezi.
Why would you want to wear designer underwear if you're not like showing it to people?
Inner beauty, najishughulikia mimi mwenyewe. Wewe jua tu nitakuwa natembea na designer underwear.
Why? Kule ndaka umevaa designer.
Yeah.
Tutajuaje?
Si lazima mjue kama nimevaa, nyi mjue tu nitakuwa nayo. Mkiniona tu kwenye mnaona, ooh, designer babe, designer underwear shorty.
You know, that's why, you know, actually men do that with their boxers.
Do what?
Yeah, like wear designer boxers.
And show them off.
Si unacheki amesag kidogo, then you see that ka band.
Kwani hii t-shirt imefika wapi? Ni crop top.
Akifanya reflexes tu kidogo, let's say ameinua tisho, you know, anataka kuangusha jasho hivi na nini, you understand?
So basically nyinyi mnataka tu kupiga
Unaona Louis Vuitton hapo.
kuleni ndio mnataka kupanguza panguza uso hii mwaka sana sana.
Gucci, Calvin Klein, nini. Hey, but I've actually seen babe do that nowadays. You know, they're wearing crop tops, but their undies are like way tucked, way, way like brought up to their tummies for us to see Calvin Klein.
Yeah. Form. Piga the katakundu mzuri iko na band big hapa hivi imeandikwa masiri za Victoria.
Ati kata what now?
Imekunyiza. Na zimeficha siri za Victoria huko ndani, lakini hapa mnaona big band. What's up?
But let me ask you, how do you all feel in those katakunyes? Walai? Me, I don't get it, man.
I don't know, mi mamangu alinikataza.
Haujai try the katakunyes? Ah, uongo.
Aliniambia duri zangu zitaachana.
Kwenda. Was it? Oh, you know the whole point. Well, like, that's the whole point ya kuvaa katakunye.
Yeah.
Tulizi achane. What do you mean ziachane?
Si, ndio ipige the clapping huku ipige the clapping. Ndio zikikutana kuna mtetemeko wa ardhi, msisimuko wa
You know me? Me, I'm trying to imagine, because me, if my, let's say my boxers zinge the swallows, it's so uncomfortable, wallahi.
Yeah. Ko tu hivi mguu moja.
Manze niko tu. So, huya, bro, the whole time a babe is wearing a katakunye imechuezi huko ndakas.
Yeah. Mpaka.
Ah, kwenda bana.
Na ako na shughuli za the whole day. Kutoka asubuhi mangware mpaka usiku wa manane.
Hey, man. Nigga. That's crazy, man. Me, I wanna know how it feels, wallahi.
Enda kuulizia msee, mimi siwezi kujibu. Mimi mamangu aliniambia nikupate umeachanisha matako zako huko nje unatembeza hivyo.
Because I don't wanna try it, so hey.
Apparently ukipiga the cutting zinaenda hivi instead ya zinafaa kukua
The flip, eh? Yeah, na nini?
zinafaa kukua zimeshikana together like duri. Sasa ukishaanza ku divide,
You know, I'm actually surprised you've never tried the katakunyes, wallahi. That's crazy.
you're surprised.
Yeah.
Why would you expect me to try the katakunyis? Kwani what do I look like?
You know, babes like experiment everything, wallahi.
I see.
But you've worn boxers before.
Yeah.
Exactly, you see.
But it's not the same thing.
But you be out here experimenting things out there, man.
Hey bro, I think mi naweza shindanga hii.
Like,
Hiyo kitu is not for the faint hearted.
oh, it's crazy. Yo, if you're wearing katakunyes, man, say, holla at me, inbox me, sawa.
Let us know, wala.
I want to know how it feels, wallahi.
Hata mi mniambie cause noma, mi
Eh?
tashinda nimeingia huko kuzitoa. Alafu unakumbuka haitoki.
And who invented katakunyes, wallahi?
Also friction ya in the middle of the duri, kwani hiyo the mshipi ya the uzi is not doing the thing.
And someone was just chilling. Miss ndajuaje mimi?
I'm trying to think of the The ones and the twos and they're not coming back to.
Huh? Yeah, me, I'm trying to figure out like who invented those two things. Like umse alichop to the ngodhas, alianza kureduce the ngodhas to katakunyes, you guys.
I know. Okay, the mathematics of the katakunyes is when you're wearing a dress like this, a bodycon, you don't have to have panty lines drawing on your thingies.
Oh. So they killed the panty line.
They killed the panty lines.
So you guys have like seamless ngodhas, ama?
That was the seamless ngodhas came after the katakunyes.
What?
Yeah.
Hey.
Yeah, because wali notice wengine wetu it's not our market. Ukasema sasa hizi baraguli tutazisaidia aje?
Yeah. But I actually think ilianza na kamisi kuja inaitwa nini ile ingine? Kuja the bikers yenye iko na two flowers hapa kwa the rings.
Manze niko na moja kaya hiyo mtaani.
Ikapunguka ikaitwa nini?
Biker shorts.
Ikaitwa biker shorts.
Ah, ikakuja ikakuwa hot pant.
Ikakuwa hot pants.
Yeah. Saizi inaitwa biker shorts.
Ikakuwa ngodhe ngodhas.
Ngodis. Ikaingia ikapiga them.
Kapita Mothers Union. Sasa ni katakunyes.
So mi natumianga the Mothers Union.
So next ni nini? Because I na realize na it's like na reduce in size. So next itakuwa kapatch hivi una set hapo kwa mbele ni.
I think so. I think so.
Ati ni how much?
Kama nini inaitwangaje?
Eh?
Boob, kama boob tape.
Sleeveless, seamless. Yeah, like boob tapes now.
Piga the dudu tape.
Shit, doo-doo tape. That's crazy. Hey, hapana complicate life alive.
Piga the dudu tape unaenda zako.
Hey, like boob tape got doo-doo tape now. That's crazy, guys.
Yeah. Yeah, ni convenient, inasaidia.
Eh? Inasaidia nini?
Choreshe choreshe hapa hivi watu mapanty line kwa manguo.
Ah, mi sioni, I don't think hata shida ni kuchoresha anymore, but anyway, people have their own agendas because the next thing itakuwa wasee wanatembea nest sasa.
But si wewe utembea kwani the commandos?
Wallahi. Napiga tu hivyo free free.
Me I have a friend that doesn't wear underwear at all. Whether amepiga jeans, whether amepiga dress, whether amepiga skirt. Mwambie utaanguka siku moja mguu ziinuke utajiaibisha hii town.
Ataonyesha watu mdomo. Ilafu you guys.
Unaonyesha watu the mouth, my guy. Noma.
Mdomo wa kati.
Wacha hata kuanguka. Vumbi, baridi, upepo.
Yeah, alafu even fabrics za nguo, that's crazy.
Mambo ni mengi. Fabric za nguo. Plus jeans vile inakuanga imefika tu kwenyewe, my guy.
Yeah, eh. Huyo best wako ana tu tabia mbaya.
Ako on.
Akona Diablo, akona Diabs. Akona Diabs, eh? Akona tu tabia mbaya.
Anatokanga hivi akipiga mguu chini. Ah!
Eh? So kwa closet yake ana ngodha whatsoever.
Ayelelelelele. Not even one.
Hey.
Time ya kunyesha nilimuuliza sasa uduaje, akaniambia yeye upiga the tampon huko juu. Baki tuna kauzi hapo chini.
Yeah.
Ako on, yeye amejipanga, amejipanga for life. Amejipanga for life.
But yako ananifurahisha.
Yeah.
Yani ready to drink.
Mbaya.
Shake well, just
Mbaya. Maana kama amevaa mpiga ka dress ka round hadi upepo inakusaidia.
ah la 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 la. Wewe unaenda nayo. Ah! Wewe unaenda nayo sasa.
Mimi nafurahi tu.
Usema upepo anakupiga assist. Kevin De Bruyne.
Mimi nafurahi. Mademu kwenye nyinyi ni bamba. You are such a pretty cool gender. Pretty cool gender.
Eh, no man, no man.
So nyi mkiniona tu kwa nje hii mwaka jua niko juu ya designer deadly.
Eh, no man, no.
I'm leaving room for imagination. Imagination.
Even me, I don't even think I care what boxers I'm wearing anymore.
Oh.
Yeah, man.
Hii ndio mnavaa boxer za mtumba.
Ah, okay, za mtumba sivai.
Mvai boxer za mtumba.
Eh, sina buy tu zile pairs, they come like three in one. Check it. Yeah, three pieces in one. So you get like three nini for the whole year.
For the whole year.
Yeah.
Boxer tatu for the whole year.
Bana.
Hiyo hata sijamaliza oh.
You get like three pack, so that's like five or six or yeah, nine. Nine pieces.
Za wiki. Shit, sorry.
Yeah.
Za wiki.
You get like nine pieces, that's it.
Wewe huosha boxer ukiwa bafu ama unazioshanga baadaye?
Nah, sipendangi hiyo vibe.
Kwa nini? Ushaioga na boxer?
Yeah. Before kitambo.
Hiyo na boxer inakuanga big. Hiyo ni towel mzima, unaoga aje na hiyo shit?
Yeah, actually, nikitravel maybe then tunalala kama,
Mahoteli hoteli na huko huko.
motel, unapewa tu kasoap kengine kadogo hivi msee, unashanga unajisugua na nini?
Na make your boxers into your use, sawa.
Ako kasopu wewe sasa ufanyaje? Wewe si kanaishia kwa nywele.
Eh, unajipaka paka kwa nywele, unajipaka mwili, then unaji rinse, then unapaka tena, rinse.
Kwa hiyo noma.
Hell, man. So that's crazy ung'ari. Especially kale si unafanya kazi mzito, umeenda Samburu kwa vumbi, then unakuja kujipapa sana sabuni.
Ngari walai.
What in the sabuni shit is that?
Bedhe wa hoteli ekeni sabuni ya maana, guys. Eh. Aka kaulimi ama mweke tuwili at least tutatu.
Yeah, like two, man.
Cause mseka huyu anaosha nywele na moja inaisha. Huku ingine unataka aoge aje?
No, man. Consider us, wallah.
Yeah, consideration.
Messed up.
Mi nimeoga na underwear for a long time.
Hiyo najua. Wademu na na tabia mbaya anyway.
For a long time, for a real long time.
Mimi niliambiwa ni bad omen.
Bado men gani?
Ni tabia, hiyo si poa.
The
Inakupiga the bad luck.
only problem with kuoga na panti ni panti itaharibika, ita stretch haraka, bado men kina nani? Bado men saa ngapi?
That's why nimesema niliambiwa.
Ulidanganya, acha kusikiza hawa si bana. Mi naye mi kushinda nikikushow, don't listen to them.
Kuwasikiza na wasikiza, sasa kufanya vitu wananiambia ndo.
Kuamini.
Eh. So wewe sikiza tu watu, si lazima ufanye vitu nakushow.
But mi nadai kurudi back to the gunia. Shapiga shower na gunia. Bro. Si tulikuwa tunakatishwa gunia into either triangle, rectangle or something.
Tunaitanga suturu.
Yeah. Alafu inachomwa hizo sides. Hizo sides zimechomwa zinaweza kugwara ugeuke mzungu, bro. Yo!
Eh.
Na uwezi oga nayo kama hujachoma hizo side cause itatokana.
Na anasema ati zo usugua mpaka dhambi.
Zinasugua hadi bado men hizo zenye unasema, my guy.
Skincare routine yako ilikuwa dead, man.
Si shida zinaenda zote.
Eh?
Huwezi hata fanya dhambi. Inasugua mpaka dhambi za next year. Like mimi the fact that hizo side zenye umechoma zilikuwa zinakugwara, but there's nothing you can do because
Yeah. Umesema ukiingia bafu hivi it's a whole cleansing process. Unatoa mapepo.
mapepo za next year, mumbo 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 mumbo.
Na unaoga nayo daily.
Daily.
Eh, si mlikuwa nini? Angel Gabriel's bus.
Ah, my nigga, mi Nairobi ndio imeniharibu.
Eh? You guys were saints.
Nairobi ndio imeniharibu.
Hamna dhambi whatsoever. Hey.
Alafu kuteja ile mawe fulani ya kutoa ma dead skin kwa mguu.
Yeah.
Tulikuwa on, tulikuwa sawa safi. Shida tu ni tulikuwa tunajipaka sabuni after tumeoga.
Ah. Unajipaka sabuni aje? Unajua hiyo form mimi sijaelewa.
What do you mean?
Naona ni kama sabuni inaparisha msee akijipaka tena. Alafu mvua ikinyesha unaanza kutoka povu, what the hell?
Unafanya nini nje saa mvua pia? Si uingie ndani.
Mvua ikikupata nje.
Toka nduki.
Uko mbali na keja msee, unakuja kama umesoak.
Jikinge chini ya mti.
Kuna kani kama kuna povu everywhere.
Hizo zilikuwa form afternoon, unapiga shower yako fulani, unasugua the mguu, unapiga the soap.
Nyinyi wale hamjaiba towel, mkishaoshwa mnaiko hapo mkauke.
Unaenda. Towel. Mi nilipewa leso nikishakuwa teenager. Towel.
Hey.
Towel, kwani nyinyi mlikuwa na towel mkiwa wadogo?
Eh?
Mlikuwa na towel mkiwa wadogo?
Eh.
For real?
Sijaioshwa nje.
Walai.
Eh.
Uja.
Unaoshwa nje aje alafu unachoka ukauke hapo hivyo?
Wewe hujaishi basi.
Ati sijaishi.
Hujaishi. Si tulikuwa na kisima fulani hapo hivyo.
Oh. Sema nimeishi poa, sijaishi vibaya.
Tumepiga simiti, so ni kislab fulani hapo hivyo.
Place ya kuoshwa.
So place ya kuoshwa ni kando ya hii kisima. So asubuhi maji inachotwa inawekwa kwa, unacheki this metal drums, yetu imekatwa nusu. So inakaa bathtub, eh. Pigwa maji hapo, by the time inafika saa 8 hiyo maji imechemka, unaweza chinja nayo kuku. Bro.
Inakuwa moto hiyo. Hot shower.
Hot shower mbio.
Unapiga hot shower yako hapo nje polite.
Mbio. So ikifika saa 9 wewe utoa tu nguo zako ruka hapo ndani, madhe akuja afanye msuguo suguo.
Crazy.
Kae hapo hivyo kwa kisima, ina kuchoma duri, lakini lazima ukauke kabla utoke hapo. Kabla utoke hapo hivyo unatoka hapo hivyo duri imekuwa red, umechomeka deadly. Lakini ulikuwa unakausha form, eh?
Hey, you guys went through a lot.
Ah, ilikuwa vibe. What you mean a lot?
Eh?
Ilikuwa vibe deadly.
Vibe.
Mimi
Uchi wa mnyama nje. Mainzi tu zinakuwa
Inzi gani umetoka kushawa ndugu yangu? Kwani nyinyi huku kwenyu kuna nini huku kwenyu?
inzi. Inzi ziko tu.
Inzi ziko huko kwa kennel za mbuzi na kondoo na
Bra, inzi si zinakujanga kama una dishi. Kwani inamaanisha food yako ni chafu? Zi. Inzi ya everywhere. Kwanza place hakuna inzi.
Inzi kutafuta after umeoga.
Place hakuna hizo ma houseflies.
Kuna mambo.
Oh, jiulize kwa nini zinaitwa houseflies. You guys, Hiyo place si place poa, si place organic fiti.
By then niliambiwa ukienda butchery haina nzi, nyama zao ni mbaya.
Ah, hiyo theory zi.
Si ni umetoka kusema sahi ati oh, chakula nzi, oh, kwani chakula ni chafu?
Ah, hujapata theory yangu.
If your butcher doesn't have flies, if your butcher haina nzi, unakula mnyama, unakula mtu, si nyama ya ng'ombe wala mbuzi wala nguruwe.
Hujapata theory yangu.
Nzi ni part of the kitoweo.
Kwenda, we theory yako sasa umeenda nayo.
It's true though.
It's not.
It's true.
Kuna bucha zingine hazina inzi, wameka some spray kitu ina nazifukuza.
Sasa wewe unakula kemikali. Unakula kemikali yenye ambayo imepigwa the spraying on nyama.
Au spray nyama, wana spray kwa hewa.
Yaani hiyo kitu inasprayiwa ni mti.
Hizo vitu they exist, eh.
Utaispray hapa ibaki hivi. Si ina diffuse kwa hewa, my guy.
More or less. More or less.
Itafikia hiyo nyama.
Iko ina we cheki.
Na dishi chemicals wewe kubali tu.
Kwenda bana.
Yeah, ndio maana unoni.
Umesikia guys?
Ndio maana
Eh, umesikia this gender, eh?
hali tu.
They don't care about our feelings.
Kwani mimi nilikukondesha feelings gani nafaa kukuwa na care about? Look at this guy. Look at this jamaa. Eh?
You're unsolicitedly body shaming me in front of our 10 million subscribers.
Are you shameful about your ukondiness?
Eh?
Are you shameful about
Mi nikijita mkonde fine, but msee akiniita, that's a problem.
why is the problem?
Hmm?
Where is the problem?
See, that's the problem.
Me, I think mtu akiniita mkonde na mimi ni mkonde, that's fine. Ukiniita mnono na nimekonda, wewe unanitafuta.
Ah, kuna una justify tu utiaji wako, ubaya wako.
Sina utiaji mie.
It's like ni kama kuita, people living with albinism. Calling them albino, it's wrong. But them referring to themselves as albino, it's okay.
Define double standards.
It's not double standards. That's the way it's supposed to be.
Definition of supposed to be according to who?
Yeah. Because it's a condition they don't have control over most of the time.
And I don't deny it.
Exactly. But you don't stand a chance, you branding them whatever.
I am not branding them. Mi nilizaliwa nikakuta albino ana exist.
Albinism you wanna.
Nikakuta watu wakonde ni wakonde na wanono ni wanono.
So calling them
Sasa mimi imekuwa
so what about guys wenye wako na they have obesity or something like that?
Wako na obese. Kwani?
Yeah, so is it right calling them huyu mse mnono?
Hey.
Huh? Referring to them as mse mnono?
Nasi amenona guys. Ama nini inaendelea? Me, I know the problem comes in kama msee hajajikubali.
Hakuna cha utajikubali aje na already you're mnono.
Si unajikubali wewe ni mnono.
By default you are fat. So by default na unaona vizuri me am fat.
Exactly.
So it's by default I'm fat. Sawa?
Exactly.
Hakuna story za kujikubali. Utajikubali aje na you're already the way you are.
Sasa wewe ukishaona kukua fat ni matusi, we kumaanisha kuna situation na wewe. Mi nikishaanza kukasirika juu nimeitwa mkonde, kuna issue na mimi mwenyewe.
Si ati ni matusi. Si ati ni matusi.
It's not about that other person, it's about me.
No, si ati ni matusi. It is wrong calling someone fat. Yes, they are fat, but them themselves wakijirefer to themselves as fat, it's fine.
Bana shakum si matusi wewe.
Wewe ingiza tu ashakum hapo.
Shakum ni shakum tu bana. Nyi tulieni tu my niggas.
Wewe ingiza tu ashakum hapo.
Tulieni, tulieni. Wetu ni mzee tu mkonde. Sijakosea mtu. Nimekukumbusha tu hali yako. You understand?
But ukikumbushwa, that's where you draw the line, eh?
Mi nikumbusheni. Mi nimeishi kukumbushwa in fact.
But now you see everyone ayuko kama wewe, wako na self-aware and stuff like that.
Sasa ndio maana nasema. Sasa si ndio maana nasema ni
But don't assume kila mtu ako kama wewe. You understand?
wasi tujishughulikie bana.
Usiassume kila mtu ako kama wewe.
Hapana bana. Sasa unajua shida ya kukosa kujishughulikia ndio maana makasiriko zimejaa huku nje na hakuna mtu amekukosea.
Because even us, if you start going,
Mseto amekwambia vile tu iko. Oh, umekasirika, body shaming, oh insensitivity, oh you are not supposed to, oh wrong. Na wewe tu uko tu vile uko my guy.
yeah, you're not supposed to do that. Not like profiling someone, which is wrong and is punishable by the law.
Azi.
Uko na makosa na law inahitaji kukupunish, punishiwa. Chukua kaslab kako kama mattress kazuri, tulia kwa banka pale Kamiti.
Huh?
Yeah. Yeah. Msiogope, imagine mi situsi mtu na kushow tu wagwan.
Unamshow nini? Eh, ajui.
Exactly my point. Yenye ajui. Sasa nikikwambia kitu yenye unajua already tena unakasirika, my guy.
Eh.
Unakasirika why? Na ni kitu unajua.
Already anajua unamwambia why.
We tukipiga story hivi, kila kitu nakwambia ni kitu zenye hujui.
You are not in a position.
Si kuna vitu nakwambia zenye unajua?
Eh.
Mbona ukasiriki?
Hapana.
Ah, mnachagua bana ishieni.
Si semi.
Mnachagua bana ya mbambi.
Unataka sasa tuanze kuwa insensitive, eh? That's being insensitive. You know me, I'm learning, sawa? I'm unlearning and learning.
Ma.
Wallahi. Because back in the day, me, I would roast you up like big time.
Yo.
Hmm? Mbona unanona? Kwani uko na time ya kunona, eh? You understand?
Sasa unaona wewe unatusi tu wasee.
But hey, I used to do that.
Unatusi wasee. Mimi nakushow tu wewe umenona.
That's the same, exactly, that's the same thing.
Bluntly. Bluntly.
That's the same thing.
Sikuulizi kwa nini umenona, hiyo ni shughuli yako.
Unaona?
Sijui uko na time ya kunona, hiyo ni biashara yako. Hiyo ni time yako, my guy. Mimi nakushow tu vile uko.
Juu kuna time msee aliambiwa ati watu wajinga na wakanga wanono. Because msee anafikiria sana. Quote unquote, wallahi.
Huyo ni huyo ashakumi yake iligeuka matusi.
No offense whatsoever. Msee anafikiria sana, haezi nona like that. But msee afikiri anafuranga tu.
Unajua kuna wasee hufurishwa na stress hadi.
Sasa unacheki. So imagine nita msee mnono mwe amefurishwa na stress.
But sasa stress ni yangu ama ni yake, honestly.
That's being insensitive.
Mimi siingii. Unajua kitu yenye unielewi mi.
That's being insensitive. Sure, you need to heal, sawa?
My niggas huko on the other side ni wanahitaji kuheal. Juu mi kitu yenye unielewi ni mi niko hapa surface value, face value.
Hmm?
Hizo vitu ziko behind hii unono yako ama ukonde yako ama urefu na ufupi wako.
Yeah.
Hiyo sasa ndio shughuli yako. Nikiingia huko sasa ndio tukutane.
Okay.
Mi niko hapa. Kenya nimecheki.
But you know, there kuna a lot of double standards in regards to body shaming and stuff like that.
Fact.
Because now, if from my experience, if a baby is fat, atakuwa anaambiwa, "Ah, babe, you thick.
Thick body girl.
You plus size." But if a man is fat, wow, bro, umenona, uko na tumbo big, enda uingia gym, sawa?
Yeah. Round. Fupi round. Tumbo inatingika.
Cheki. But if a baby is fat,
Niliambiwa hata kutumia jina fat is wrong.
very wrong, man. It's actually very wrong.
Na iko kwa dictionary ba ye, mnataka to invent gani? In fact, hiyo fat hiyo ndio sana sana iko kwa dictionary with that definition.
Because it draws a lot of emotions when it comes to people being self-aware of themselves and stuff like that. You understand?
Mimi acha tu niwaambie, my guys.
Check it. If your baby is fat, she's called thick.
She's sick.
Oh, you think you plus size.
Thick thighs save life.
Thick thigh. If a dude is fat, bro, noma. Ingia gym. Ushisikia ameitwa ati, oof, you huge.
You thick.
Eh, kwenda.
My man is thick.
Man is thick. Z. Nigga, you fat.
My thick man.
So don't you think we should like normalize not having double standard when it comes to, yeah.
Absolutely. Absolutely, mtu wangu. Weka.
You think so?
Yeah.
Utadhani ya world, hii dunia itakuwa na amani kweli wewe?
I think so.
Oh, okay.
Mimi nangoja ninone mniambie nimenona.
Guys, me, I'm very sensitive.
My nigga. Mwanzo nimeanza na kuna wasee wamenishow. Ii, uso wako imejaa. My people. Uso imeshona.
Fura mashavu.
Nimefura mashavu. Kama mashavu zinaanza kuja. Umenona aje? Hiyo time ulikuwa unanijua siko na dishi. Mungu.
So anaanza kuzirusha kama compliment, eh?
Mungu niambie tu kenye unaniambia bana.
Compromising compliment.
Compromising backhanded compliments. We ni usiniogope, mimi najua wagwan.
Crazy, man.
Niambie vile iko. Na pia kama unaona nimenona na haikubambi, by then ni show tu nimenona na haikubambi. Alafu mimi nikushow hiyo ni shughuli yako.
Yeah, makes sense though.
Na understand? So tusilie kujihusu. Tusilie kujihusu. Na nikikwambia umekonda ama umenona na ni ugonjwa, na una feel the need ya kuniambia ni ugonjwa, niambie ni ugonjwa, alafu tu move on alive.
Yeah, man.
Usiassume mimi najua kila kitu kukuhusu.
So from now henceforth, guys, kama wewe ni mkonda na wewe ni dem, stop calling yourself petite.
Facts, no.
Ati I'm petite.
Facts.
Enda ukule.
Petite babe.
Cha ujinga. Mimi nishaambia mimi ni mkonda, sawa?
Ndudishi.
I'll work on it. Sijaambia ati mimi am petite.
Me I'll work on it if I want to. Kama nataka kubaki nimekonda, mifupa mikavu for life.
Ukisikia ati kuna shori anajiita petite, you guy.
Aende tu adishi bana, acha mchezo.
Umekonda hapo, you guy.
Wewe ni mtu umekonda, sawa?
They have a body of a model. A model thin.
Skinny babes, skinny babes.
Skinny bed, man.
Mwache hizo mazee, mjitambue, mjinauo.
Yeah, but it all goes.
Juu mi ni msem true, mi nakushow wagwan.
Usiumize feelings za wasee, manze. Just be sensitive.
Mimi sitaumiza, sitakuwa insensitive, nitakushow tu vile kuko. Sasa we ndio utaitake.
Unajua hizi vitu zingine zinafanyanga mpaka wasee wana commit suicide because like they are hawako self-aware like that, then wanaanza kumbody shame. They take it as a body shame, honestly.
Yeah.
And me, if you start telling me I have a big head, na mi siwezi fanya anything.
Because mi sikubody shame.
I can't do nothing about it. Kwani ni shrink skull nini? Check it. Can't do nothing about it, man. Mi itanifanya nisikie some type of way, unaona? Itani dedisha my confidence and stuff like that, unaona?
Ah, bana, pia nyinyi mnaenda sana bana.
Yeah, some people are like that.
Hii mdie ni yako. Kama huwezi shrinka nayo vile iko.
Nishinde nimejifungia kwa nyumba juu niliambia kichwa changu ni big.
Bana, hata ukijifungia wiki 3 haitakuwa ndogo. So we toka tu utembee huko nje. Mwenye ako na noma nayo na si yake ashughulikie kwake. All right?
Wewe.
Okay?
Well, you need to heal from your trauma, sir.
I did. That's why I am speaking like this. I did.
I don't think so.
I did. Watu ni hawaja.
I don't think so. I think you'll be in a better position to actually understand both sides now. For those guys who haven't healed yet from whatever shit they're going through.
Me imagine I understand them and I am encouraging them to heal. It is better on this side. On the healed side, huku kuna bamba. Huku kuna bamba. So we do hivi. Mazee, hii kitu si serious hivyo. It's never that serious.
Ni serious.
If you want to work on yourself, if you want to work on how you look, work on it.
Ni serious, walai.
If you feel like you need help working on yourself, ask for help. If I come to you a certain way na hauja heal, ni show mtu wangu hapa noma.
Yeah.
Yeah, you know. Because me, I am not able to ascertain that you're not healed just by looking at you. Ni show wagwan.
Exactly. But no. Umesema poa, you're not able to ascertain. So does it make you okay? Do you think you'll come to them as sensitive as possible because you cannot ascertain if they have healed from whatever shit they went through or you understand?
And I'm still telling you, I'm not coming to them insensitive. I'm coming to them true. I am who I am. I talk as I talk. I tell you the truth. The way, like mi nakam kwako vile mi niko.
Yeah.
So ka vile mi niko haikubambi, hapo ndio time unanishow vile wewe uko hainibambi.
Some of them don't have the courage to tell you that. They react instead to themselves.
Sasa si ni sawa tu tuta cross your bridge tukifika hapo.
Si sawa. If you imagine if someone goes out there to kill themselves because ilimwambia manze unakuanga na mapua ingine hivi msee.
Umepumua the entire world.
Msee umeingia tu hapa kwa hii room. Manze tumeishiwa na oxygen. Check it. So that guy goes on and does something terrible to themselves. Yes, to you, you didn't mean like malice towards whatever comment you made, but to them it's crazy. It's that deep. You understand? So maybe you thought you didn't come out insensitive, but at the same time, it's iligonga kitu somewhere. It hit a nerve. You understand? So in those kind of situations, how do you even ascertain that you're not insensitive?
But that is the thing I'm telling you. There's nothing premeditated about this. There's no way of me knowing you're going to kill yourself before because I told you your nose is huge.
The fact that there's no way you knowing Does it mean that you should actually consider that?
Yeah. Does it mean that I come to you fake?
Not fake, sensitive.
Like I said, I'm not being insensitive
You're being insensitive by telling people, by assuming that they will take the truth, I'm a truth.
through this.
Yeah, take the truth the way you think you will take that whatever comments you.
I think nyinyi watu mnafikiria kuhusu hii kitu a bit too much.
Nyinyi watu si watu.
A bit too much nyinyi watu.
Nyinyi watu si watu.
'Cause mimi nataka nakam tu kubonga na wewe. Mi sijaamka asubuhi nikaoga nikasema huu msee lazima adedi leo. Una understand? Hiyo ndio kitu hatupatane.
But kenye umesema inamtrigger.
But kenye nimesema ime strike a nerve.
Yeah.
So mimi nitajua aje nikitoka home kenye naenda kusema inaenda kustrike a nerve. Mimi niko vile mi niko, vile niliumbwa.
Exactly. Yeah. Yeah.
Yeye aliumbwa hivyo vile aliumbwa.
Yeah.
Aliumbwa i strike a nerve na mi niliumbwa mse outgoing, mse mi husema ma stuff.
Yeah. Yeah.
Una understand?
Yeah.
Mimi si insensitive.
Yeah.
Yeah.
So unasema tu mastuff.
Mi nasema, mi nabonga.
Yeah.
Mi najibonga. Mi sichokozi mtu. Si intend kuua mtu.
Yeah.
Mi nabonga tu. Una understand? Mi nakam vile Sharon uka.
Yeah. What?
Yeah. So ndio maana nakwambia na encourage wasee, mse akikwambia kitu yenye kubambi, mshow. Usiende kujimada.
Yeah, but now see,
Kama huwezi bonga, andika kwa text ama andika note uweke hapo kwa meza.
what if amekuandikia kwa text kaa shajimada, man?
Sasa hiyo si shida yangu, Kefa, honestly.
Yes, si shida yako.
I know it sounds rude, but there is no way, there is nothing I can do about it kama ushajimada.
Yeah, but what if msee amekuandikia a whole comment, a whole text, or ameleave a message yenye there's a time kuna some girl aliandika a whole nini about her being bullied and stuff like that. You saw that nini?
No.
That was crazy. It drew a lot of emotional turmoil kwa social media. There was a time a certain babe, high school actually, aliandika how she's being bullied kwa a note, then akajihang. You understand? So that was crazy. Naona not everyone akona guts ya kuja kukuambia, "Manzee, you told me wagwan." Kwanza wase wenye wanapatanga guts ya kukuja kukuambia ani wase wengine wa strong deadly. Cheki. But not everyone akona that nini, that courage ya kuja kuambia, "Manzee, you said this about me."
Ndio maana tuko hapa tuna encourage.
Yeah, tuna encourage, but now don't walk in a room where you just, you come as you are, you are confident with wherever you are, you have a loud personality, then start saying out things, keeping in mind like not all of you in that room are the same. Understand?
So mse asikuwe yeye basically.
Eh? Kuwa yeye, but kuwa sensitive.
So
Kuwa conscious with whatever thing you say.
kukua yeye, okay, ku read the room is one thing.
Not even, it's not about reading the room. Just be sensitive with whatever, with how you talk to.
Hiyo ni one thing, kukua conscious. But vile una explain, kukua sensitive si kukua wewe.
Yeah. What? Yeah, kuwa wewe, but kuwa sensitive.
Wale papa wanye mtakatifu.
Because honestly, it's a whole thing. Because I lost a friend mwenye alikuwa na some mental.
Kuna grey area hapo hivyo na hiyo ndio hatujafikia hapo.
Say what?
Kuna grey area mahali yenye hatujafikia.
Yeah.
Yeah.
Because it's a whole topic yenye ina bring out a lot of emotions and stuff like that. I lost a friend.
Najua hata mimi nitakutwa na hii episode.
Honest, because personally, I lost a friend mwenye alijimada. No, very good footballer, same jovial and stuff like that. Aliandika a whole message of how his family, they were throwing in comments about him, not, able to finish university because I don't know what, not, you understand? It's the small, small thing is, about him being timid, no, he's not expressive as he's supposed to be in life. He's not like outgoing the way he's supposed to be and stuff like that. That nigga didn't have the courage to tell them, but he's a very dope footballer. Naona? Yeah, I think alikuwa express na futa. Ni mkali sana. But alijimada. We never thought about it until Tony that whole nini tuko like, what the actual hell? That was crazy. That was like an eye-opener for me. Like, shit, kumbe whatever you say or whatever you actually, the energies you actually throw to people is not just a matter of you guys sharing the moment. It lives in some people. You understand?
Facts, yeah.
Yeah, especially comments coming from family members and stuff like that. Even friends.
Oh, yeah. Family is usually the first source of trauma to a lot of people, yeah.
Crazy. Jamaa is a dope guy, man.
Alijimada tu just like that, wallahi. Kwanza hakujinyonga, ali OD on drugs, manze.
Ooh.
Check, aliamua tu manze, mimi nakunywa hizi mapanadol 300 panadols na niende.
Imagine unapiga 1 mpaka 300.
Check it.
But that's some sort of courage as well.
Crazy.
Yeah. Oh, there's a lot to be said, there's a lot to be felt, but there's also a whole lot of encouragement to be given.
Yeah.
Msee, usijitumbukize katika dimbwi la sahau. Before ufike hapo kuna vitu mob unaweza do.
Katika dimbwi. Katika dimbwi is crazy, you guys.
Before ufike katika dimbwi, my guy, kuna a lot of things you can do. Kuna a lot of places you can seek help.
Yeah. I think first things first, we need to acknowledge that people have been brought up totally different, man.
Yeah. Differently.
Like we have like crazy personalities out here, man, which is hatutawahi maliza kujua wase.
Facts. So, mi nikuelewe, unielewe.
Hakuna kuelewana. Wejielewe, alafu keep in mind that si kila msee atakuelewa vile unajielewa.
Mi najielewa, tumebakisha kuelewana, guys.
Exactly.
Hapo ndio mi niko.
The self-centered creatures.
Mi najielewa, tumebakisha tuelewane, my guy. Eh? Kila kitu itakuwa sawa.
Eh? You heard it, folks. This gender. They don't care about your feelings.
Kila kitu itakuwa sawa.
They'll throw in comments thinking that they are funny and stuff like that.
Relax. Tulia.
But they go way beyond just comments.
Kama si mfani, we niambie tu mi si mfani. Tulia, usiende kulia. Yeah. Tupigane hapo kwa comment section. Let us know what you think. Let us know wagwan.
Yeah.
Let us know insensitivity and sensitivity around the whole body shaming and whatnot issues.
Yeah, it's crazy, man.
Yeah.
So it's a whole thing right now. When I think guys really need to talk about it because
Yeah. Now I'm quite honest about your feelings, by the way. Don't start discussing it at a point of, oh, this is the way we are supposed to be.
yeah,
Be honest with how you feel, with who you are, how you move.
for sure, for sure.
And then ndio wase wengine wa view zao, ndio mjue wagwan. Ndio juu pia tukidiscuss with the double standard in mind ama with the how we're supposed to move around this situation, pia tutasaidiana, tuta agree si wote.
Yeah. Facts, facts. Actually, it's true.
Yeah.
So be guys, be flexible to agree, to disagree.
Yeah. To disagree.
That's crazy, man. Because now, ukiniambia vitu zingine zinaniumizanga tu, but
Enda huko. Baraguli.
niko na skin kama krokodili.
Mamba. Mamba.
A crocodile skin, sawa?
Yeah.
Yeah. Keep that in mind, sawa? Viewers.
Nina unakuanga umekonda.
You see? In fact, kata hii kitu.
It's your girl Sharon Lusambili. It's been great. It's been fun. Let us know what you think. Until next time.
Yes, sir. Kefa Thee Kokomaster is my name. Subscribe, guys. Subscribe.
Manze jo hapa.
Hit the like button. Share this link, wallahi, no? Yeah. Remember to keep on keeping on, sawa?
Comment bana. Yeah.
Have the Coco spirit.
Oh my God. And don't forget to chwez.
Let's get it.
Sisahau kuchwez maze.
Choosing you, Baraguli, sawa?
Stay chwezing.
Yeah.
Bye. Luya body out.
Hey.